Hello guys, we are the Triplets and we are back again with a new video.
Hello guys, we are the Triplets and we are back again with a new video. Karibuni sana.
Karibuni sana. And if you're new to this channel, kindly we ask you to subscribe, like and comment. In today's video, we're going to talk about things girls do when they go out on a date with somebody they are not so familiar with, the precautions they take, how they handle themselves around, things you do. Without much ado, let's go straight to the discussion.
Nikienda out with a, maybe with a, nikienda out na mtu mwenye sijui, one thing I make sure, okay, kama anajua sina pesa naweza lipa a certain meal, sita order that meal.
Exactly.
So kama niko na so na najua mbele na nyuma niko na so,
Una order kenye
Utaoda soda ama maji.
nitaorder soda ama maji.
ama maji.
In case of anything I'm safe.
Yes.
Yeah.
Exactly. Hiyo ni ukweli. I also do that.
Sitaki stress.
I also do that.
Utaki kuchonga viazi?
No, sitaki stress.
Yeah.
Sitaki stress ati mtu akienda kukojoa na baki hapa nakwambia.
Ukichungulia, ai, hiyo inakuwa hata uwezangi kukula ama kukunywa because sasa unaona, hey, huyu mtu akihepa nitafanya nini?
Okay, another thing, oh, mademu hufanya, unapatanga mkiingia kwa hiyo hoteli, unaenda unaongea na waitress. Vile tu umeingia, unaitaka waitress kando.
Unamwambia what?
Unaona, keep looking, keep looking. This guy ndo analipa bill.
Unamwambia juu yeye ni dem kaa wewe, sio atakuelewa.
Exactly.
Kindly understand.
Unaenda unamwambia, "Kami huyu msee by the way simjui. Aki please tu nisaidie."
Yeah.
Wewe ukiona ametoka, please tu just nisaidie tu.
Huyu ndo analipa.
Mwangalie.
Usiepe in case.
Asiende aepe, simjui.
Alafu pia nikienda loo unamwambia kama nilikuwa niangalilie drink.
Angalia na handbag pia.
Exactly.
Yeah, na handbag.
Juu wengine pia ukuanga
Mi kwanza kwangu
But watu wengi hata wana na handbag zao kwa nini?
con, si ndio?
mi kwanza hapo kwa drink sitakai kwenda kama nimebakisha ka drink hapo, na ngojeanga nimalize ndo
Kwa loo.
Unamaliza hapo unaenda before hata ufungue unaenda.
ninaenda zangu, juu hujui kama naweza kuwekea kitu. Yeah.
Unaweza wekewa kakitu wewe.
Ujipate hapo wa kwenye umejipata sijui.
And another thing, unajipataga umeanza kutext mabeshte wako.
Niko place fulani na niko na mtu fulani, niko na hii.
Mmoja ama wawili, unaenda kuwaambia.
Kwanza mi hutumia mtu namba in case of anything, follow this number.
Unatuma hadi namba.
Niko
In case of anything, unapiga hadi kapicha kiplani.
Na tuko place fulani, tuko na mtu fulani lakini simjui.
Kuna watu fulani, tuko place fulani.
I don't
Umemtumia namba but
yeah, if anything happens, call this
know him in detail.
in case of anything,
number or just ask this place. Ndo at least unajua,
it's a wise thing to do, by the way. Siku hizi
Yeah, that's why by then someone went missing.
we have had stories, unaona mtu alienda alipotea, hata hujui kwenye huyu mtu ali. By the way, it's very good hata kama unaenda place, tell a friend.
Hata kama unaenda na
Huwezi sema ati utakuwa unaenda for a date with a stranger, because everyone, hata hawa ama anyone else, mlianza tu hamkuwa mnajuana.
Mulianza tu kama stranger.
So it's good, eh?
Tell us kwa comments.
Tell us, we ni vitu gani zenye, what do you do ukienda maybe for a late date kama hiyo?
What do you do? Kwa sababu najua hata nyinyi mko na tu story najua.
Stories ziko. People have even been conned.
By the
I
Unaenda na
way,
tell you.
mtu.
wengine wanaenda.
Yeah, people have been conned and some of us,
Like for example, kuna friend yangu mwingine alinyang'anywa simu hivyo. Yeah, she went on a date with someone.
oh my God.
Okay, kama kawaida tu venye mnaanzaga first, mmekuwa mkiongea kwa simu nini nini. Then siku yenye mnaenda kumeet, I don't know what happened, msee alijifanya anapigiwa na mtu but hawasikizani kwa conversation. So he was like, and then simu yake alikuwa ananiambia simu yao chali ilikuwa kwa masikio.
Okay.
So alimuitisha akiongea.
Oh.
Oh.
Nisaidie, nisaidie, simu yako niweke hii namba nini nini. So dem alifikiria maybe anataka kuchukua namba or something kwa mtu. So akampea simu.
Okay.
So kikatoka nje tu kikiongeaga.
Kikaenda kikiendanga.
And that was it. Simu iliendaga hivyo.
Simu ikae na umeachiwa bill, imagine.
Na venye waliingia kwa that restaurant, alikuwa amejifanya venye anajulikana huko. Anajifanya, so huyu dem alifikiria ni mtu anajulikana huko. So anataka kualert hata waitress ama
Usirade. Wengine hata ujifanya simu yao imezima na kuomba simu ati pigia mtu fulani.
But ati apige simu, mtu hata
anakuomba simu, sijui nipigie nani.
Na ukimpatia simu inaenda ikiendaga hivyo.
anahepa.
Inaenda ikiendaga.
Imagine nikienda na tuseme ulikuwa na pesa yenye iko kwa M-Pesa, simu iende, umebakishiwa hapo bill.
Bill ndio hiyo.
Hebu niambie unaweza fanya aje kama ni wewe?
Kwanza maisha yangu ni alilipa hiyo bill, imagine.
Imagine.
Oh my God.
Na utaambia waiter sijui nini nini, utalipa yako na ulipe ya kimtu na kimeenda hadi na simu.
Na sasa hizo kilikuwa kimeitisha hadi ma drinks.
I can
Sasa hizo
Imagine. Kwanza the most expensive one kwanza.
kimelipa ma
inakaa very painful. Okay, kitu ingine naonanga madem wakifanya ama tukifanya, juu sisi sote ni madem, unajipatanga maybe you've gone for a date with this guy and Vile maybe alikuwa anakaa kwa picha, si hivyo venye amekaa, umeona anakaa Different as in, si muone.
Different. In a bad way.
Yeah, pengine huyu mtu hata ulikuwa umeona
Sasa umeanza
Ulikuwa unaona ako hot.
Ako hot, sasa hii umeona, alafu
Hakai kulipa, yani, Kuna vile
Sura personal.
Hakuattract ama
it's not fitting your expectations. Yani.
Exactly. So what I do ni unaanzanga kufake calls, as in unataka kuharakisha hii date, so you start faking a call, as in nimepigiwa na unataka sasa kuenda.
Yani unaharakisha harakisha tu hii date iishe haraka.
Una fake call, very important, lazima uende.
Yeah, unasema
Unasikia huko you're out of place yani.
Saizi unakuanga sasa hadi ati umebeba funguo, ni wewe umebeba funguo na watu wamekuja.
Na watu wamekuja.
Yeah. Ndo at least uharakishe. Alafu unajua ukifika home una block.
Anakula block.
Anakula block
I think every girl anafanya.
Alafu kuna wengine mi huenda nina note na make sure nime note namba 2 ama 3 kwa kichwa, nimeziweka kwa kichwa ama nimeziandika mahali kwa karatasi naweka kwa mfuko. Unajua simu inaweza ibiwa, so unabaki hapo uko stranded, hujui utafanya nini. So it's wise unaweka namba 2 ama 3 kwa kichwa in case simu iende, unapata mtu wa kupigia.
Juu
At least utumiwe fare ama pesa ya taxi.
Yeah, watu wameibiwa, wamekoniwa, unaenda for a date unafikiria ati ni date umeenda, ukirudi una simu, una bag, una pesa, umeibiwa.
Na tukisema namba hatumaanishi ya mamako ama baba yako.
Let us Unajua
Hao wako mbali, hawakusaidii. Ni namba maybe ya BFF wako.
Yeah, mtu
Mtu anaweza kukusort.
Yeah, because vitu zimehappen.
With immediate Mademu wameuliwa.
Wameuliwa, yeah, wameuliwa, wameenda, things are happening. Yeah, let us be very careful. Sure.
Hata saa zingine unaweka kama unaweka ka 50 bob hapa, so hapa yani una separate pesa yako, si yote unaweka ati kwa Itaenda jameni, ama utaporwa, utabaki.
Ati mahali pamoja.
So
Akichukua yenye iko kwa bag, at least, Madem,
hapa.
Uko na kitu
yes, mnajua mahali tunaekanga. Yeah.
Tunaekanga na hapa.
Hapo hatuambii watu pahali tunaeka, lakini madem si mnajua kwenye tunaekanga. Yeah, hivyo ndo at least to be safe. When going to the loo, make sure carry your phone and money.
Money.
Yeah.
Very important.
Very important hapo. Tumepata mtu ati umeenda loo, umeacha mtu phone yako, umeacha bag, unakuta hakuna.
Unaacha hapo na food yako na drinks zako
Na bill.
So ladies, you can share with us zile vitu mnafanyaga mkienda date na mtu hamjui. Tuambie, share on the comments.
Yeah, maybe next time tunaweza discuss what you will tell us.
Juu kila mtu unajua ako na experience yake.
Yeah, share your experiences, guys.
Pia unaweza tuambia maybe kitu yenye ilikuhappenia, maybe ulienda ukakoniwa, ama you can tell us
And your tips.
Tuambie venye ulifanya.
Yeah, what you did.
Ama venye ulienda ukaanza kushuku msee venye ulifanya. Yeah.
Yeah, tusaidiane tu kama maybe your tip itasaidia msee mahali. Yeah.
Juu date nayo lazima tutaenda, si ndio?
Dates lazima tuende.
Yeah.
Exactly.
Madates lazima tu.
Yeah, tutaenda.
Yeah.
So guys, thanks for your time. I hope you enjoy. So keep subscribing.
Comment, share.
keep liking, Yeah, sharing to your friends.
So
Yeah. So we love you so much.
That's enough for today. So guys, we love you so much. Thank you. See you next time. Bye.
Mwah.